Tunafahamu kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, inaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Nyinyi ni kampuni ambayo inafanya vizuri sana kimasoko hapa Tanzania kwa takriban miaka 10 sasa tangu imeanzishwa. Mnaliona wapi soko lenu kwa upande wa kimataifa baada ya udhamini huu ambao mmesaini na Simba?
Kwanza tutambue kabisa kwamba M-Bet iko Tanzania, Uganda, Congo na Zambia. Kwa hiyo kwa kusaini mkataba na Simba inakuwa ni kama vile umeua ndege wa nne kwa jiwe moja. Simba inajulikana kimataifa. Kwa wao kuwa partner wetu sisi na tusaidia sisi pia kutumia platform hiyo hiyo walionayo na kwa kujulikana kwao kuweza kuadvertise products zetu kwenye zile nchi ambazo sisi tupo. Na kama M-Bet pia tuna matarajio ya kwenda nchi zingine pia. So tunavyoenda nchi zingine tunaichukua Simba pia kama club ambayo inatuunganisha kuweza kufikia timu za nchi zingine. Kwa hiyo ndio maana tulichukua Simba na sio timu nyingine yoyote.
Unaweza kuelezea changamoto ambayo mlipitia katika ushindani wa masoko? Nafahamu kwamba ni kampuni nyingi zijitokeza labda kuwania hii tenda ya udhamini wa Simba. Nyinyi kwa upande wenu ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo katika udhamini huu?
Changamoto pekee tuliyokutana nayo ambacho kiukweli ilikuwa ni vuta ni kuvute ni ile kwamba ni men's team peke yake, ile 11, ile first team peke yake basi. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kiukweli kabisa. Na lakini tunashukuru kwamba tuliweza kufikia makubaliano mazuri na tukasema sawa, tutaichukua hii, lakini pia tumepewa first option ya kuchukua timu ya wanawake. Kwa na timu ya wanawake pia tunaistudy kuangalia inavyoendelea, kucheza, kukua, na pia kuna soko, I mean, soka la Tanzania kwa upande wa wanawake linavyozidi kukua, tutaangalia na jinsi gani ambavyo tunaingia tena mkataba na Simba kuweza kukuza pia soka la wanawake Tanzania kupitia Simba Queens.
Mchakato ulichukua takriban miezi 3, mlizungumza, mlikuwa mnaenda mnarudi, mnaenda mnajifikiria, mnarudi. Kuna muda labda ilijaribu kuwakatisha tamaa na kujaribu kuona kwamba ni hamwezi kuwa wadhamini wakuu wa timu.
Yes, kuna muda ilifika tukasema hii kitu hatuwezi, basi ngoja tuangalie tunafanyaje. Lakini unapopata hiyo hali ya kwamba hii kitu siwezi, ile unapopata ile hali ya kwamba nina katika tamaa yangu, yani tamaa yangu ndo nafika mwisho, siwezi tena kuendelea, hiyo ndo nafasi yako wewe ya kuweza kusema hapana, naweza kuendelea. Na hii ni kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya. Pale ambapo unaona kwamba nimeishiwa nguvu, ninakata tamaa, hiyo ndio sehemu pekee ya kusema kwamba hapa ndipo napotoboa. Na sisi kweli kuna muda ulifika hivyo, lakini tukajipa nguvu zaidi na tukafanikisha.
Nyinyi ni washindi, unakubali?
Washindi wakubwa sana.
Namba 1.
Nambari 1, numero uno.
Mmeweka mkataba wa kihistoria huu ambao hujawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Labda itokee sijui miaka mia ngapi baadaye. Haijawahi kutokea. Kama Ahmed alivyosema, hii ni mabilioni ambayo serikali ina sign na wakandarasi kujenga barabara, kujenga mahospitali. Na hiyo pia na aliongea, lakini kuna kitu ambacho najua aliongea na ningependa waandishi labda wangeweza kukiweza kukichokonoa alivyozungumza kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa kujengwa kwa bilioni 50 na kitu, na unavyoona bilioni 26 hizi. Mwandishi unge labda unauliza, okay, Ahmed, unajaribu kusema kwamba kwenye mkataba kuna mzigo wa kujenga uwanja, vitu kama hivyo, ni details ndogo ndogo, lakini hivyo.
Sio Ahmed, na wewe ni sehemu ya M-Bet, ni sehemu ya upande wa pili. Kwa upande wenu vipi kipengele hiki kilikuwepo?
Amna hicho kipengele siwezi kukizungumzia kwa sasa, lakini more
Lakini inawezekana ikawa hivyo. Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu unajua Mo Arena sasa hivi ipo katika
Arena coming soon.
yeah?
Mo Arena coming soon, ama tuite Mo M-Bet Arena coming soon au?
Wow, kwa mashabiki wa Simba wakae kwa mkao wa kula wajiandae.
Yes, kabisa, watakuwa na kiwanja chao, watakuwa na sehemu yao ya kuweza kukaa na kusema bana, hii ni home game. Itakuwa sio zile Olympic size kind of pitches ambazo unakuwa kuna zile running nani, lakini ni zile pitch ambazo tunavyoona kama tukiangalia mipira nje unashangaa labda Sakho ameshinda goli, ameanza anashangilia, wanaweza kuhaga hata na Na watu ambao wameenda uwanjani, so ni picha ambayo itakuwa nzuri ya ku accommodate washabiki wote.
Kuna mazungumzo yalizungumzwa pale baadaye kusema kwamba kipindi Simba inapitia katika hatua ya usajili, nyinyi kama wadhamini wakuu wa klabu mliamua kutoa fungu lenu na nyinyi kama milioni 400. Ni habari njema hizi. Labda mashabiki wa Simba wangependa kufahamu hizi milioni 400 zipo sehemu ya mkataba au ni ofa tu ama bonus yenyewe ya mkataba?
Hapana, hapana. Kila kitu, kila fedha ambayo inatolewa ina sababu zake. Kwa hiyo ile pia ilikuwa ni hela ambayo ina sababu zake. Ni kama mchezaji wa mpira anapoenda kusign na timu fulani, kuna kile kitu kinaitwa signing fee. Yeah, kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vipo kwenye mikataba. Kwa ni kitu, yani ni kitu ambacho tulikubaliana kwamba tutawapa signing fee, lakini hii signing fee tukashauri tungependa iweze ku strengthen squad nzima ili tuweze kurudisha glory days za Simba za kuchukua ubingwa.